Leo tumepata fursa kuja Pemba, kisiwa chetu kingine cha Zanzibar, lengo ikiwa ni kuendeleza wiki ya utalii duniani, na lengo letu kuu ni kushajihisha wananchi pamoja na vijana kushiriki kwenye mambo ya utalii hapa kisiwani Pemba. Lengo kuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na dira ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ni kujaribu kuleta hizi nafasi za utalii kwa vijana pamoja na wananchi wa kisiwa cha Pemba. Tukiwa kwenye shamra shamra za kusherekea wiki ya utalii hapa kisiwani Pemba, tunapenda kutoa wito kwa wadau wote wa utalii wa Pemba kuweza kutumia nafasi hizi na fursa hii kuweza kujiletea maendeleo na kuweza kuitangaza Pemba katika mazingira yanayokubalika, ikiwemo kufata mila zetu, silka zetu na desturi zetu. Shaka manufaa yatakuwa yako mengi kwa wananchi wa Pemba, kwa sababu utalii sasa hivi ndio sekta kuu duniani inayozalisha ajira. Tukisema utalii, sio kwamba utalii ni labda mzungu lazima atoke nje. Mtu atokaye hata Unguja kuja hapa ni mtalii. Mimi pia kuwepo hapa Pemba tayari ni mtalii. Leo nimelala Pemba, kulala kwangu tayari nimelipa hoteli. Nikilala hoteli tayari nimetumia umeme, nimetumia chakula, nimetumia usafiri. Sasa hayo ndio manufaa ya utalii. Utalii sio kwamba lazima aje mzungu au lazima aje mtu mwingine. Ukitoka zaidi ya masaa 8 kutoka kituo chako cha makazi kwenda kituo kingine chochote, ukikaa zaidi ya masaa 8 unakuwa tayari ushakuwa mtalii. Tunachoshajihisha ni kwamba mtu akitoka kituo kimoja kuja kituo kingine, kuwe na matumizi ambayo yanaweza kuleta manufaa ya moja kwa moja na manufaa ya kificho. Kwa hivyo huo ndio utalii ambao tunajaribu kufanya. Vile vile tunashajihisha kwa wananchi wetu watembeleane zaidi. Sasa leo kama mtaona tumezindua mashindano ya baiskeli, tumeshindua bonanza. Bila shaka wakati ukifanya mambo kama yale, kuna ugeni huwa unakuja kufanya kushiriki kwenye mambo haya. Ule ugeni ukifika tayari unakuwa unaleta manufaa kwenye pato la taifa la wananchi wa Pemba. Changamoto kubwa ni kwanza tunayohisi sisi ni wananchi kuanza kuipokea sekta ya utalii. Kwa hivyo tunawaomba wananchi waanze kujitayarisha kisaikolojia, kielimu na kujiwezesha kuweza kuipokea sekta ya utalii. Sekta ya utalii huwezi kwenda moja kwa moja ukasema ukaipokea alafu usiwe hujajitayarisha jinsi ya kuwapokea wageni wako. Kwa hivyo tuki add value, tukiji educate, tukijisomesha, basically tunajitayarisha kuupokea utalii. Initiative iliyokuwa imechukuliwa na watu wa KPDO ni initiative nzuri sana. Ni matayarisho ya kukaribisha utalii, na sisi kwa upande wetu tumeridhika na tumefurahia hili jambo. Tumewaahidi tutawaunga mkono, na tunaomba vile vile sekta ya habari pia mujaribu kuwa mabalozi wazuri kuwaelimisha wananchi manufaa ya moja kwa moja utalii. Utalii sio mambo yote machafu. Utalii una busara zake, una manufaa yake, una matokeo yake. Kwa hivyo tushirikiane, tuzalishe hizi ajira kwa wananchi wetu.